Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Alhamisi katika kipindi hiki cha Kwaresma, juma la kwanza. Neno la Mungu leo hii tutalisikia kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 7 hadi aya ya 12. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Kwaresma, bado tunaendelea na tafakari yetu ya kipindi hiki cha Kwaresma, tafakari ambayo kwa kweli inatuandaa vema kwa ajili ya kusherekea mafumbo makuu ya ukombozi wetu, tafakari ambayo inatujenga vema kiroho ili tuweze basi kumwendea vema Mwenyezi Mungu tukiwa na hali safi za kiroho ambazo zitakazoweza kutufanya tuweze kuikaribia ile siku ambayo kila mmoja anaitamani katika kusherekea sherehe za ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio basi Injili ya leo katika kuendelea kutuandaa vyema kiroho kuelekea sherehe za Pasaka imekuja basi na ujumbe mkubwa, hasa ahadi hizi tatu za kimungu ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu, ili basi kwa wale wanaomwamini Mungu, kwa wale wanaomtumainia Mwenyezi Mungu waweze kupata yale wanayohitaji. Ni kweli ukosefu wa imani umetufanya tukose uvumilivu na ustahimilivu katika maisha haya. Ndio basi wengi wetu tumekuwa wepesi sana kukata tamaa tunapopatwa na majaribu. Ndio basi Injili ya leo imekuja mahususi kabisa na hizi ahadi tatu za kimungu ambazo ndizo basi wanapewa wale tu ambao wako tayari kumwamini Mwenyezi Mungu, wanapewa tu wale ambao wako tayari kufuata maongozi yake Mwenyezi Mungu katika maisha haya, hasa pale tunapopitia matatizo na shida mbalimbali. Wapendwa katika Kristo, wakati huu wa Kwaresma ni wakati wa kuangalia nafsi zetu, wa kuangalia roho zetu. Ni wapi basi tulikosa uvumilivu? Ni lini basi tulikosa ustamilivu? Ili basi tuweze kurekebika, tuweze kupokea hizo zawadi za ahadi za kimungu ambazo ndizo basi zinatengeneza mioyo yetu, ambazo ndizo basi zinatuweka katika hali nzuri ya kiroho kuweza kupokea yale tunayohitaji katika maisha yetu. Wakati huu basi hatutakiwi kukata tamaa. Nafahamu kwamba unapitia shida nyingi sana katika maisha, unapitia matatizo mengi sana katika maisha, lakini pasipokuwa na ustamilivu na uvumilivu hata mara moja huwezi kufanikiwa. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu leo hii anahitaji utayari wako wa kusimama imara katika imani. Hata utakapopitia majaribu magumu kiasi gani, hutakiwi kukata tamaa. Tambua kwamba ndipo wakati Mungu anapima imani yako. Hivyo basi simama imara katika imani ili uweze kupokea hizi ahadi tatu za kimungu ambazo tumezisikia leo katika somo letu la Injili. Ndizo basi zitakazotupa kibali za kuweza kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuweza kupokea yale yote tunayohitaji katika maisha yetu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.